Viwili katika eneo la Mwangaza.
Kiambi Okolea Wabera.
Akihutubia wanahabari wakati wa zoezi hilo, Kiambi amesema hii ni katika programu yake mpya ya Kiambi Okolea Wabera, akisema itaingia katika kona zote za wadi hiyo.
Mbili ya kina mama Wanarona group na Maendeleo group. Ndio ili niweze kuwa nimeahidi Wanarona viti, ndio nimeileta leo. Viti iko hapa, nitapeana saa hii. Na pia Maendeleo group hawa watapata blanketi, na pia hata Wanarona watapata hiyo blanketi. Maana ya kuform, kusema nianzishe hii kutembelea group ni niwe na group inaitwa Kiambi Okolea Wabera, na nitatembea Wabera yote, nitatembelea groups. Nikitoka hapa leo nitapanga siku ya Kiwanjani, nitapanga siku ya Sesiles, na nitarudi Mwangaza tena sababu group ni nyingi, ili niweze kuwa nawapea nawasaidia na hiyo blanketi na chuka. Kwa hivyo sasa nimefikiria hivyo kwa sababu nimeona afadhali niwe na hiyo slogan ya kusaidia watu ya Wabera, kwa sababu tukikimya hivi bila hiyo kitu kama hiyo, najua watu wengi hawataona vitu mingi, lakini kwa saa hii mimi najua wengi, kuna wale hawana blanketi, blanketi labda imezeeka na tuna replace nyingine mpya, si ndio? Na hiyo mtapata leo. Kwa hapa kwa Harambee tumeweza kusaidia vijana yetu ya mpira, na hii kiwanja hii unaona hapa ya mpira ilipeanwa na community ya Mwangaza, wazee na kina mama wengine wakiwa hapa, wale wazee wako hapa ndio walipeana hiyo uwanja. Ilikuwa iende na wakora, lakini nikajitahidi mpaka nikairudisha kwa community. Na pia hata hii Mwangaza mimi ndio nimeitetea mpaka ikarudi na community ikakaa Mwangaza. Mbeleni wakati niliingia MC, councillor, nilikuta community ya Meru wale wanakaa Mwangaza na Kiwanjani walikuwa wako na ardhi yao, lakini hawana mahali wa kukaa. Tukaongea na clerk mpaka tukairudisha kwa mwenyewe mkai wa Mwangaza, na saa hii wale wako ni watu wa Mwangaza na hakuna mtu atawatoa Mwangaza. Ile imebaki ni kufuatilia mpaka wapate title. Ingine nikisema, mnajua hii barabara yote ni mbaya. Kama vile mnajua sisi kama MCA, sisi hatukuangi na pesa ile inaitwa ya Ward Fund. Yote iko kwa ofisi ya gavana. Na gavana ameniahidi hii barabara zote atatengeneza, na tunamwamini, tunaongojea atengeneze. Kwa hivyo mimi kama Kiambi MCA wenu, msinilaumu mseme ati sitengenezi barabara. Mimi sina allocation yoyote ya kutengeneza barabara. Yule anafaa atengeneze barabara ni nani? Ni gavana. Nilisikia hata kijana mwingine hapa akipiga kelele kwa media. Na hii kijana ako na elimu na anajua. Alikuwa tu anataka kuongea tu hivyo, lakini anajua pesa yule anashikilia ni nani? Ni president ya county, si ndio? Na yeye ndiye anaamurisha hiyo pesa ifanye nini? Itoke ifanye kazi. Na mimi najua ataitoa itafanya kazi. Ingine mimi niseme hivi, sisi kama community ya Meru tutashikana na kura yote tutaiweka pale moja, na hakuna mtu ya kutoka nje atakuja kutugawanya. Sisi wenyewe tutajipanga na tayari tumejipanga. Hakuna mtu ataingia kutupanga ate kutugawa hivi ngurubu hii ngurubu ingine. Sisi tuko imara, community ya Meru iko imara katika Isiolo.
Na kwa saa hii lazima tuangalie ile ngurubu zingine iko na maono kama sisi ya kusaidia mwananchi, ndio tutaungana na hawa ili tufomu serikali tuendelee na maisha yetu vizuri. Kwa hivyo sasa mimi sitaki kuongea siasa ya kupika mtu, nataka kuongea siasa ya maendeleo. Gavana, tunakuomba, tulikupigia kura 99%. Maendeleo yetu ikuje Mwangaza, maendeleo ingine ende Kiwanjani na pia Sisiles na Kambi Kariba, ili wananchi waweze kukaa na kujifanyia kazi yao mzuri. Mwananchi kazi yake akitengenezewa barabara atapata nafasi ya kufanya kazi yake na kujitafutia chakula. Hawezi omba omba, atajifanyia kazi ya nani? Kazi yake, si ndio? Kwa hivyo sasa sisi kama watu ya Mwangaza tunaomba gavana atutengenezee title. Bwana gavana, kuna process unaweza anzisha na iendelee, watu wa Mwangaza wapate title. Unaweza kuwa kuteua kamati katika ofisi yako na pia uteue kamati zingine katika ofisi ya survey, na pia hiyo kamati mbili iunganishwe itembee katika Mwangaza ikiuliza shida yao ni nini, alafu wewe uingilie mambo ishe, uweze kupatia watu ya Mwangaza title. Sisi wewe ndio tunaangalia utupee title, na ulisema hautakubali Mwangaza iwe na watu wanapiga siasa naye, utamaliza utawapatia title ili wale wanapiga siasa na Mwangaza wakome. Kwa hivyo gavana, sisi tunakushukuru na tunakupenda kama vile tulikupigia kura. Sisi tufanyie maendeleo, hatuna mambo ingine. Tumerudi kwa gavana, unajua tulikuwa tumeasi tukaenda kando, sio? Lakini jamii yangu ya Meru wakaniambia nirudi. Na mimi mwenyewe nikaona siwezi kupeleka community nini nje ya serikali. Lazima community ikae kwa nini? Kwa serikali. Na wakati nimeenda huko, gavana alitupea vijana 60 waandikwe kazi. Na wengine wameandikwa. Wale hawajaandikwa tu ni rangers na reinforcement na ECD. Hawa ndio hawajaandikwa, hao wengine wameandikwa. Mnaona hata wakiitisha sasa pande hizi, ndio? Na ikifika mwisho mimi najua hawa wote watakuwa wameandikwa. Hiyo ndio faida nimepata kwa gavana wakati nimerudi kwake.
Makofi, makofi.
Na pia hata hii nilimwambia itengenezwe Small Stadium. Pia barabara zote nikamwambia itengenezwe na akaniambia itatengenezwa. Hiyo ndio ahadi nilikuwa naitisha gavana.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.